Unaingia msikitini kwa dua ifuatayo, kwa mguu wako wa kulia, mguu wa kulia, huku unasema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Tunaanza sala kama utasali peke yako na iqama. Na iqama ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala alfalahi, hayya ala alfalah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kisha unaanza kusema tawjih, subhanaka Allahumma bihamdik, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Jitahidi kuanzia mwanzo wa sala macho yako yawe pahala unaposujudia, usigeuke huku wala huku, macho yako yasitoke pahala unaposujudia. Baada ya tawjih ambayo nitarudia tena, subhanaka Allahumma bihamdik, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Cha kuzingatia hapa, Mtume anasema an-niyya mahalluha al-qalb. Haina haja useme usalli lillahi tabaraka wa taala fi maqami hadha fi maqami salah. Mwenyezi Mungu anajua kama unasali toka umeanza kutawadha kule tayari umeshaingia katika sala. Afu takbiratul ihram usije ukasema Allahu akbar au Allahu akbar, yote haya ni makosa. Ilete kama inavyotakiwa, Allahu akbar. Baada ya takbiratul ihram moja kwa moja anza na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani taanza mwanzo afu tasali moja kwa moja. Subhanaka Allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar. Unapokuwa katika hali ya kurukuu, zingatia kwamba mgongo wako uwe straight, uwe moja kwa moja. Hata tukiweka gilasi ya maji hapa hayamwagiki. Usirukuu hivi ukashika miguu yako, shika magoti kama vile umeshika mpira namna hii. Najitahidi miguu yako miwili iwe imeelekea kibla katika hali ya kurukuu. Angalia miguu yangu namna gani imeelekea kibla mbele, sio hivi wala hivi. Iweke straight moja kwa moja, ione kibla, na macho yako sawa daiman katika pahala unaposujudia. Macho yako pahala unaposujudia. Wakati wa kurukuu usiseme subhana rabbil azim, subhana rabbil azim au hapana. Ipe wakati, upo mbele ya Allah wewe. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, mara tatu. Na wala usirukuu mikono yako ukamuudhi aliyekuwa karibu yako, yani usipindishe mikono yako namna hii, iweke tu, chukua nafasi yako uliopewa katika sehemu ya kusalia. Samia Allahu liman hamida,
rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, au rabbana walakal hamd, itakutosha. Zingatia kwamba wakati unakwenda kusujudu usianze kuitupa mikono chini, usiangukie mikono, bali unaangukia magoti kwanza namna hii unapokwenda kusujudu. Kwanza magoti, alafu mikono.
Na mikono daima jitahidi iwe baina ya kichwa chako na magoti yako. Haya magoti na kichwa kitakuwa hapa. Jitahidi mikono yako isiwe hivi wala isiwe huku, bali iwe hapa baina. Na hata ukiweka hapa hamna neno, lakini sio kabisa huku, weka baina itakuwa sawa. Uweke katika mambo ya ujitahidi sala yako iwe sawa, uiweke baina ya magoti na kichwa chako. Kisha unasema kwa taratibu mara tatu, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Alafu kuzingatia ni miguu namna gani inatakiwa iwe wakati wa kusujudu. Jitahidi miguu yako iwe imechoma chini kama misumari nyuma, usiifanye hivi bali ni hivi, miguu iwe hasa kidole gumba kimechoma chini, kama utaweza vyote au baadhi yake. Almuhim, hii ndio sifa ya wakati wa mtu amesujudu anatakiwa aiweke miguu yake, ndio hivi ndio sawa.
Jitahidi katika sala sehemu ya kusujudia pawe wazi, na maana kama umevaa kofia hivi au kilemba, jitahidi pa kusujudia hapa pawe panagusa chini. Tumeamrishwa kusujudu au kusujudia juu ya viungo saba. Miguu ni miwili, magoti ni mawili, nne, na viganja vya mikono viwili, jumla ni sita, imbaki cha saba. Saba ni yote hii, kuanzia kipaji cha uso hadi puani. Hii ni saba. Hakikisha unaposujudu kwamba pua na kipaji cha uso chako pahala pa sajda pamegusa chini. Sifatu sujud hakadha, unasujudu namna hii. Nimesema tumetoka juu, umeanguka kwa magoti yako, mikono, alafu namna hii.
Subhana rabbiyal a'la. Usifanye haraka, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal, subhana, hapana. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar.
Jitahidi baina ya sagda na sagda usifanye haraka kurudi kule, kwa maana ipe wakati. Mimi nitafanya sasa hivi tufundishane ile masala ya baina sagda na sagda. Tukisema tumetoka juu katika sagda kwanza, umesoma Allahu akbar,
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar.
Hapa kabla hujaenda katika sajda ya pili, usifanye haraka ukawa kama vile njiwa anadokoa mpunga. Hapana, wewe unasali, upo mbele ya Allah jalla jalalu, Alqadir, Alalim, As-Sami', Al-Basir, anakuona. Sasa jitahidi ulete sala inayopendeza katika kisimamo hichi ambapo umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umerudi hapa, haujaenda sajda ya pili, pape wakati wa kutosha, tulizana hadi nafsi yako itulie, ikubali, itumaini kwamba wewe umekaa, alafu ndio rudi katika sajda ya pili. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar.
At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa sallam. Ikiwa unasali sala rakaa mbili utamalizia. Kama unasali sala rakaa nne abduhu wa rasuluhu unasimama, lakini sisi tunasali rakaa mbili. Kwa hiyo abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat wa a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Au hata ukisema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, yote ni sawa. Hakikisha unaposema salam uone jicho lako la kulia lione bega lako la kulia na jicho lako la kushoto lione bega lako la kushoto, hakadha, namna hii. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, au assalamu alaykum wa rahmatullah. Hapo unakuwa umemaliza kusali. Mwenyezi Mungu atakabal minna wa minkum. Na masala nyingine muhimu vile vile ni kuhusu wakati mtu umekaa atahiyat au atashahud, mguu wa kulia unajua unautandika mguu wa kushoto chini namna hii. Mguu wa kushoto unaukalia, mguu wa kushoto unaukalia, na mguu wa kulia unawacha uchome chini kama vile msumari, angalau kidole kimoja kwa kadri utakavyoweza. Waliokuwa wanaumia wameumia au hawawezi kukunja mguu namna hii, hawana ubaya juu yao, lakini aljalsa sahi kukaa sawa sawa katika tahiyatu ni kuukalia mguu wa kushoto na kuchoma kama msumari mguu wako wa kulia. Haya nilipenda vile vile kuyakumbushia inshallah taala. Na sasa insha Allah taala nitasali rakaa mbili bila kuzungumza katikati yake, ili upate kuziona mwenyewe namna gani tunazisali. Wabillahi at-tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim.
Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'aynal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim.
Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la.
Allahu akbar. At-tahiyyatu al-mubarakatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabil qabri Wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilayka yurja'u as-salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Unaanza kwanza na astaghfirullah. Baada ya salamu tu unaanza na astaghfirullah mara tatu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hizi istighfari ni juu ya makosa yote ambayo labda ulikuwa umefanya ndani ya sala. Baada ya istighfari tatu, ina maana umetoa assalamu alaikum wa rahmatullah. La mwanzo kulisema ni istighfari tatu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha utasema Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yurja'u salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Kisha utasoma ayatul kursi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Unaweza vile vile kwa tasbihi subhanallah mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 33 au 34. Hizi ni baadhi ya adhkar ambazo zinakumbusha, na adhkar za baada ya sala ni nyingi sana, lakini jitahidi uzijue. Hatuwezi kuifanya darsa ikawa refu sana kwa sababu ya wakati na itoshe katika kanda moja au CD moja. Mwenyezi Mungu atakabal minna wa minkum salih al-amal, zikubali sala zetu na amali zetu njema, tuseme amin. Sasa hivi tukumbushane kidogo Waislamu kuhusu baadhi ya makosa ambayo wanafanya wanaosali labda kwa kutojua hukumu ya mambo, na labda ikawa ni katika hayo yanayoharibu sala zao. Kosa la kwanza ni kwa mtu anasali lakini macho yake yanatoka pahala alipoamrishwa yawe, na maana pahala pa kusujudia. Utamkuta anasali namna hii, mara kaangaza nani huyu wa karibu yangu, labda kama namjua vile, mara akaona kushoto, mara sijui anahesabu mataa ya msikiti, kidogo anaona kama imam labda kachelewa, utakuta anafungua kabisa mkono wake anatizama saa au anasoma saa ya msikitini au kuona chini, chini hapa anaona kanzu yake kidogo. Haya katika makosa ambayo Muislam jitahidi uepukane nayo. Kosa lingine ni masala ya kujikuna kuna sana wakati wa sala. Mtu haraka paka anashughulisha wa karibu yake, aliyekulia na kushoto kidogo kajikuna huko kidogo, sijui hivi kidogo hapa kidogo, inafika hata kukunja magoti yao na kujikuna huku chini. Muislamu atakiwa usimame katika sala yako kama mwanajeshi bila haraka. Simama mustaqim, macho yako yasitoke katika pa, illa Allahumma kama itakuwa ni mwasho unaokuharibia khushu'u yako katika sala, hamna neno kujikuna kwa sababu ya kutengeneza sala. Lakini ndio iwe ndio mtindo, mara huku mara hapa mara hapa, unakuwa unaharibu sala yako. Ndugu yangu Muislam, ewe msalihina, na jina gani lililo zuri zaidi uitwe msalihina? Jitahidi sala yako iwe sawa, usije ukafanya makosa wanayofanya watu wengine. Katika makosa ambayo nimetaka kukumbusha Waislamu vile vile ni makosa wanayofanya wakati wa sajida. Masala ya kwanza kabisa na ndiyo inaonekana sana kwa wasalihina ni kwamba hawazingatii kwamba dhiraa haitakiwi ikagusa chini, dhiraa ikagusa chini. Ina maana wewe unaposujudu, angalia mikono yangu namna gani, inatakiwa iwe baina ya kichwa na magoti. Katika makosa watu wanasujudu hivi, na mikono mizima sawa sawa na mbwa aliyelala. Hii limekatazwa kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusujudu hivi. Ilete sajda iliyo sawa kwa kubana mikono yako kidogo hivi karibu na mapaja yako bila kugusanisha mapaja,
Na baina mikono yako, viganja vya mikono yako iwe baina ya goti na kichwa chako. Hapo utakuwa sajda iliyo sawa biidhnillah taala.
Katika makosa ni mtu asujudie utosi wake, baada ya kusujudia kipaji na pua yake. Unamkuta mtu, na hii masala labda inaonekana zaidi kwa watoto wetu wa Kiislamu, na wanataka lazima tuwafundishe namna gani sajda inatakiwa ije ailete sawa. Yani wanasujudu namna hii,
wasujudia kichwa kabisa namna hii. Haya ni katika makosa kusujudia utosi wa kichwa au juu ya kichwa. Na sawa ni kusujudia jitahidi kipaji cha uso mahala sajda na pua vyote viguse chini wakati wa kusujudu. Katika makosa kuta watu wengine
anatoka kiwango cha pahala pa kusujudia, ina maana ana kwenda mbali kabisa, ina maana yeye anasujudu namna hii, labda kwa haraka mtaweza kunielewa vizuri zaidi. Yani anapoleta sajda yake anasujudu namna hii hivi,
uko mbali kabisa hivi, yani karibu mwili utagusa chini. Na haya yanaonekana tunayaona katika misikiti na ni katika makosa, ila Allahumma kama mtu atakuwa labda ana hali ya maradhi na hawezi ila hivi, hiyo ni dharura. Lakini mtu kama ni mzima, leta sajda sio sawa, usiende mbali hadi karibu mguse mguu mtu wa mbele yako. Jazakallah khair.
Kosa lingine katika makosa ambayo yanaonekana wakati watu wanasujudu ni kwamba yeye anasujudu huku anamtazama imamu, saa ngapi imamu atatoa salamu, na imamu akianza tu kutoa salamu tu utaanza naye kwenda. Haya mambo ni katika makosa makubwa ambayo Muislamu anaweza kuyafanya kuna sala. Kwa wakati unasujudu kuanzia mwanzo wa sala hadi unamaliza sala yako, jicho lako lisitoke mahali asujud, ambapo ni hapa mbele pahala unaposujudia. Usimuone imam wala nani mbele yako au nani mbele yako upande wa kushoto, bali macho yako wakati sehemu ya sajda. Katika makosa ambayo yanaonekana namna ya kutandika miguu yako huku nyuma, ni kwamba mtu anakaa tahiyatu akiwa ameikunjanisha miguu yake namna hii. Hii ni katika makosa, na sawa yake ni hivi kama tulivyofundishana, mguu mmoja uchome chini na wa kushoto unaukalia kiti na huu mguu wa kusimamia. Jambo lingine, mtu asujudu ameweka mguu wake hivi, samahani, sio kusujudu, akae tahiyatu akiwa ameweka miguu yake, na wengine
wanakaa tahiyatu miguu yao yote
hivi. Ila nasema tena, ile kama mtu ana dharura fulani hawezi kukaa ila hivi, hiyo hakuna neno juu yake, labda ni mwenye mwili au mashabaha dhalik, hamna ubaya juu yake, lakini kijana aliyekuwa na uwezo wake anatakiwa akae namna hii, ndiyo sawa.
Tahiyatu nyingine ni mtu unyoshe miguu yako afu
ukae namna hii, sio yote Yani kufanya hivi ni katika makosa vile vile. Ufanye ukalie tu mguu wa kushoto na mguu wa kulia uwe namna hii. Katika makosa ambayo yanaonekana wakati wa sajda vile vile ni kwamba mtu
asujudu ikiwa miguu yake ameifanya hivi. Tena wengine unakuta wanainua kabisa juu, wakati amesujudu ameinua miguu yake juu kabisa, au labda anaifungua kupita kiasi. Na sawa ni mtu usujudu miguu yako ikiwa imekaa namna hii. Na kuna wengine wakati wa sajda wanasujudu miguu yao wameiachanisha namna hii, yani maana vidole vimelala, na sawa ni hivi.
Ni muhimu Islam kama tulivyofundishana kwamba unapotoka juu umeanguka kwa ajili ya sajda uangukie magoti. Vile vile wakati wa kusimama kutoka rakaa ya kwanza umaliza
sajida ya pili, kwa waliokuwa na uwezo
wasisimamie mikono yao namna hii, bali cha kuzingatia ni kwamba wao wanatakiwa
wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo hana ubaya juu yake, lakini mwenye uwezo ajitahidi asimame. Wakati anasimama kwenda juu, anapotoka katika sajda, kama anaenda katika raka ifuatayo, asimame namna hii.
Shika miguu yako hapa, alafu ipe nguvu mgongo, simama namna hii.
Hivi ndio sawa. Katika makosa ni kwamba Muislamu ukae kinyume na sunna. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuvaa kanzu isiyofika katika vipengele viwili vya mguu. Usiwe musbil. Mtume anasema inna Allaha la yanzuru ila musbil izar, Mwenyezi Mungu hamuoni yule ambaye anaburuta nguo zake. Sasa katika makosa makubwa iwe unaambiwa na Mtume kwamba Mwenyezi Mungu hamuoni yule ambaye anaburuta nguo zake au kikoi chake au nguo yake umuman, alafu unakuja kusimama mbele yake kwa mandhari kama hiyo aliyekukataza. Na mfano wake ni mtu uje na kanzu ambayo ina buruza chini, kwa mfano wake namna hii, uje kusali na kanzu kama hii, yani wewe hata unaikanyaga kanzu chafu, unabeba uchafu wa mtaani wote. Kwanza kanzu labda huenda imeshapata najasa, haifai tena kuisalia. Kwa tahadhari Muislamu kuja msikitini na kanzu kama hii. Katika makosa vile vile mtu usali huko, labda umekaa kama vile unamsubiri rafiki yako, yani umekaa mguu mmoja umeusimamia mmoja, yani kisimamo cha kibri inavyoonyesha, kisimamo cha kibri kabisa. Au ushike kiuno chako wakati wa kusali, au ukae unajicheka cheka cheka wakati wa kusali. Unacheka nani? Unacheka eh? Wakati wa sala ni wakati wa khushu', leta uso unaonesha khushu' mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu umma ni umma mmoja na Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo mtu unapokuja kusali usiweke pahala fulani pa kusalia kila siku. Yani wewe utafikiri ile ni ardhi yako umenunua na ndio una mulki yake na kila kitu. Hapana. Uwe na mara kulia kweli katika mstari wa kwanza wa msikiti ni fadhila zake ni kubwa, hasa upande wa kulia. Kwa hiyo usikae nyuma, jitahidi ukiwa msikitini kuwa katika mstari wa mbele. Sasa katika makosa ambayo yanaonekana katika mstari wa watu wengine ambao wanajiona wao ni watukufu zaidi kuliko wengine, ni kweli asitra takiwa mtu awe mwenye ilmu anayeweza kumkitokea chochote baina yake, imamu akipatikana chochote akae pahala pake. Lakini uwe wewe umesali, anakuja mtu labda maskini au nini, uanze kama vile unasali uko unaona kinyaa, unatamani imamu amalize haraka ile sala. Sala ina gani? Kullukum sawasia, sisi wote ni sawasawa kama meno ya kitana. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Usione wa wengine Waislamu wewe unaweza kuwa uma adraka, kitu gani kinakujulisha? Labda sala yako imekwenda sifuri, imeenda thawabu kamili. Kwa hiyo Waislamu tuwe wanyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kwamba uliosimama nao katika mstari mmoja wote ni ndugu zako. Kuna watu unajua, imamu tukianza kusali anatuambia atimmu safa al-awwal fi al-awwal hadhu baina al-manakib, maana mabegi kwa mabegi yawe. Sasa mtu anakuwa yeye saa nyingine labda maskini alikuwa naye rahoi alikuwa upande huku, akimgusa tu basi anasogeza mguu wake. Yani yeye yupo katika shida za ajabu wakati wa sala, hayupo, anatamani hiyo sala iishe haraka. Kwa hiyo Uislamu jitahidi usimame mbele ya Allah kwa adabu na heshima, usio katika wale wa maqadarullah haqqa qadri, haujampa Mwenyezi Mungu heshima yake anastahili. Yani wewe anayesali huko ni Muislamu zako, labda mtu na kazi, mtu amtoka kazini amekuja kusali, sasa hakuweza namna ya kwenda kuoga ili aje hapa. Kwa hiyo chukulia kwamba huyu ni Muislamu, mfanyie dhana nzuri, sio sababu bana mamatu mengine bana anakuja msikitini, hapana, labda mtoka kazini, mfanyie dhana nzuri, mfungulie mlango 70 ya udhuru ndugu yako Muislamu. Bila kuoniana kinyao wakati wa kusali. Hakuna utajiri wala sijui cheo wakati wa kusali, kulluna sawasia, sisi wote ni sawa sawa, ka asnanil mishti, kama meno ya kitana. Katika makosa yanaonekana katika sala ni kwamba mtu anakuwa yani anamuingiza mwenzake katika ihraj, yani katika tabu wakati wa kusali, yani yeye anamkanyaga mguu wake hasa kama mnavyoona, mwenzake akijitahidi kugisogeza kidogo naye anasogeza, lazima agusane miguu, anamuingiza labda aanze kumpata hata mwasho fulani katika kidole chake, au kila akisogeza kidogo naye analeta tena, inamfika anachukua sehemu mbili za wale wanaosali. Kitu kingine, huenda labda yule aliyokuwa na karibu yako wakati amkanyaga mwanzoni, usimchukulie, usimfanyie dhana mbaya kwanza mwanzoni. Labda huenda ukitoa tu mguu wako atakuwa ameshakuelewa. Unafahamu?
Atakuwa ameshakuelewa kwamba wewe hutaki akakukanyaga, itakuwa sala yenu itakwenda sawa. Kupanua sana miguu wakati wa kusali, chukua ya kwako na sio yako, weka miguu wastani tu bila kuibana, wastani tu, simama kawaida, simama kawaida kabisa, ila Allahumma katika wakati wa kurukuu, ukirukuu miguu yako ielekeze kibla.
Na kuna watu wengine aima katika tahiyatu au katika wakati wamesimama, anamfanya mwenzake ni godoro karibu alale kabisa. Sasa yeye anakuwa yani mguu wake wa upande wa mwenzake unakuwa ameuregeza, kwa hiyo anamwegemea kabisa, anamuingiza, anamtia uzito mwenzake wakati wa kusali, hata katika tahiyati.
Yani mtu katika hususan jambo hili tunaliona katika tahiyatu ya mwisho, Jamaa anakalia kabisa hivi, anamuingiza mwenzake tena inakuwa amemwegemea kabisa. Sasa huyu anakuwa anamwegemea yule, yule anamwegemea yule, inakuwa tabu kidogo. Kwa hiyo Muislamu jitahidi usimuudhi, usimharibie sala mwenzako. Mpendee mwenzako yale unayojipendea nafsi yako. Yeye anaingia mashakani, anaanza kufikiria mambo mengine, anatoka kwa fikra zake nje katika sala, na wewe unaiona kama sala yako ndio lazima iende sawa, ya mwenzako usiende sawa. Kwa hiyo sali kama wanavyosali Waislamu, kaa nao sawa sawa. Wewe umepewa nafasi yako na wao nafsi yao, usiingie katika nafasi zao ukawalalia kabisa.
Katika makosa ambayo yanaonekana ni bwana mtu amekaa anamuona imamu, yani anasubiri imamu aseme Allahu Akbar tu, anaenda na imamu. Ilitakiwa asubiri imamu aseme Allahu Akbar afu ndio aende naye. Sasa niko naye Allahu tuko naye na imamu. Hapana, ya sawa ni kwamba tunaona Allah imam kasema Allahu Akbar, na mimi ndo naenda naye.
Unakwenda
hivi ndio sawa. Ama kumuona unaonekana mchunguza imamu hivi akifanya, unafanya au unafanya kabla yake, unasubiri atoe salamu, mshatoa, au imamu atoa salamu, mshafika mlangoni shekhe. Hayo ni katika mambo ambayo hayataki kabisa.
Katika makosa ambayo yanaonekana vile vile katika sala kwamba mtu anakuja na sali, yani hii ni dalili ya kibri kwanza. Hii kufanya kuvaa kofia hivi ni dalili ya kibri, Yani unaonyesha kibri kabisa mtu ake ndio wewe, sasa ndio wewe shekhe, usemeshiki. Sasa takio kofia kidogo pahala.